Bonyeza batani nyekundu imeandikwa subscribe chini ya video hii.
Sasa ataweka jiwe la msingi pale Fela, na kwamba wananchi wote wajitokeze kwa wingi ili waje washuhudie mapinduzi makubwa katika sekta hii muhimu ambayo pia yatafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini tarehe 15 ya mwezi huu wa sita atatembelea na kukagua daraja la Busisi Kigongo, daraja ambalo linajengwa kwa si chini ya bilioni 699.2 fedha za Watanzania. Daraja hili tayari limeshaanza kujengwa, lakini yeye atapita kuangalia na kujiridhisha zaidi, kwa sababu ameendelea kuongeza fedha ambazo zinahitajika kwa mkandarasi anayejenga daraja hilo mpaka sasa. Kwa ni shilingi bilioni 699. Na hapa pia tawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi ili waweze pia kumpokea kwa faraja kubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini zaidi pia tarehe 15 atakuwa na mkutano mkubwa na vijana wa mkoa wa Mwanza. Vijana kwa maana ya mchanganyiko, vijana wa kiume na vijana wa kike, kuja kuzungumzia fursa mbalimbali zinazohusu vijana, ajira, fursa za biashara na fursa nyinginezo zikiwemo fursa za kilimo, mikopo na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo eneo ambalo atatumia kuzungumzia, ndugu waandishi wa habari, tutaelezana vizuri kuanzia kesho baada ya timu maalum kujiridhisha kuhusu maeneo ambayo serikali yetu ya mkoa imependekeza kwamba Mheshimiwa Rais atakapofika basi atumie maeneo hayo kuzungumza na vijana wa mkoa wetu wa Mwanza. Na baada ya tarehe hiyo sasa, tarehe 15, atakuwa na shughuli binafsi na kisha kurudi Dodoma kuendelea na shughuli zingine za kiserikali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale, yoyote kabisa. Lakini sisi tutafurahi zaidi kama bango lake litakuwa lina utu wa kueleza shida ambayo nadhani sisi tunaweza kuwa msaada katika kutatua. Tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa wingi wetu, tuweze pia kumpokea Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutunza amani ya mkoa wetu, na pengine wale wote wanaomiliki vyombo vya usafiri, mahoteli waweze pia kutumia fursa hii muhimu sana kibiashara. Mheshimiwa Rais anapofika katika mkoa wetu anakuja na wadau mbalimbali ambao watahitaji kula, watahitaji kulala, watahitaji kusafiri, watahitaji vile vile huduma za ulinzi wa mali zao na uhai wao. Na ndio maana tuko na RPC wetu wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba watu wote watakaokuwa hapa basi wanapata huduma hizo kwa utimamu mkubwa sana. Lakini vile vile nitoe rai kwa wananchi wa ukanda na mkoa wa Mwanza kwa upana wake kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuseme kwamba hii ndio ziara yake muhimu na kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza ambayo anaifanya tangu ameingia madarakani kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo wananchi wote wajitokeze sana kwamba uwepo wetu sisi wananchi ndio faraja kubwa kwake Mheshimiwa Rais, na miradi hii mikubwa ya matrilioni ya fedha ingeweza kutekelezwa maeneo mengine, lakini hata baada ya kifo cha Mheshimiwa aliyekuwa Rais ndugu yetu Magufuli, yeye ameona ni muhimu sana kwanza kuanzia ziara ukanda huu, lakini pia kuendelea kuidhinisha fedha nyingi ili Watanzania wa ukanda huu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa upana wake waendelee kufaidika kwa miradi mikubwa ambayo ilikwishaanza kutekelezwa na mingine ambayo yeye ataianzisha zaidi, lakini hata fedha anaendelea kutoa katika miradi.
Karibu unatazama Mbeya News Media.